Leo umekuja, najua umekuja kunikebehi tu. Brother, finali inachezwa Pemba hapo kesho kutwa. Siri imefichuka. Siri imezidi kwa sababu tayari simshapewa ubingwa wa kubeti. Kwa sababu wale si pesa pesa. Sijui tulizungumza yeye, sijui Sarungi. Ame siwezi kuwapa maua yao kwa sababu siwapendi.
African.
Watu wanalipwa fedha nyingi ili kuhamasisha maandamano, na sisi vijana ndiyo tutakaolinda amani ya taifa hili. Heche tushayajua.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Zanzibar. Hii ni Dejong Online TV, karibu katika safari ya maarifa, burudani, miundombinu na maendeleo. Nami mtangazaji wako ni Isa Mgosi kupitia platform ya vijana wa Dejong Alkasus Mamba. Leo nipo naye Dejong, habari za sasa hivi?
Habari nzuri, vipi nawe kaka?
Salama, unaendeleaje?
Safi, na wewe umekuja na furaha kama umekuja kunikebehi kwa ubingwa wenu wa kugaiwa.
Siku zote nikikuona na kuwa na furaha, wewe hufurahiki?
Ah, lakini hii imezidi kwa sababu tayari simshapewa ubingwa wa kubeti.
Tunashukuru. Mamba, kuna siri.
Ndiyo, siri ipi?
Kuna siri hapa ndani yake, na mimi nikasema siwezi nikapata ukweli wa aina yoyote mpaka nikufike. Sasa unataka kutuambia kwa hauijui hii siri?
Ah, siri zipo. Kuna siri imevuja kuhusiana na nyie Yanga kupata ubingwa huu wa kubeti. Sasa sijui wewe unataka siri ipi? Maana we ni mtu wa social media, labda unaambie labda ipi? Labda ukiniambia nitapata kukumbuka na mimi nikwambie kilichotokea.
Ubingwa wa Yanga ulikuwa popo online kabisa, hakuna siri. Lakini hili naloligusia hapa ni kwa wenzetu wale Chadema, kuna siri hapa.
Ah, okay. Yaani sio siri tena. Ishakuwa iko wazi. Yaani kilichofanyika watu walikuwa hawajui. Watanzania wengi ambao wanaotumia mitandao ya kijamii sasa hivi tayari washashtuka akili zao. Kuna siri ambayo iliyokuwepo ndani ya Chadema. Siri hiyo, walitoka viongozi wa Chadema, walikwenda Kenya, wakafanya kikao chao cha ndani, wakahisi kwamba wako wenyewe kwa wenyewe na wanaharakati feki ambao ni madalali wa taifa hili wanaowashawishi vijana kuingia katika maandamano, wao wakashiriki kikao kile kwa njia za online. Baada ya kushiriki kikao kile kwa njia za online, alishiriki Maria Sarungi, alishiriki Mange Kimambi, alishiriki na yule dada wa Japani yule, sijui anamuita nani, Manywele, kutwa anatukana. Wakakubaliana, wakatoka na ajenda zifuatazo kutokana na taarifa ambazo tunazozisikia. Walisema ya kwamba Chadema wao wafanye mikutano kwa lengo la kudai katiba mpya. Wakasema watajitolea Heche, Mnyika na watu wengine, wakasema wao watafanya. Lakini sasa hawa wengine wakasema nyinyi itabidi muitishe maandamano ili wao wasionekane, yani wamejificha katika kichaka cha njugu, wao wasionekane. Kwa hiyo Maria Sarungi pamoja na Mange Kimambi wakakubaliana kwamba wao wataitisha maandamano kutia hamasa hiyo ya maandamano, na ndiyo maana baada ya kutoka pale hawa huku wanadai katiba mpya kisingizio, lakini mwamvuli wake maana yake ni kuita maandamano ili kuwashajihisha vijana watoke tarehe 7 mwezi wa 7, na ni jambo ambalo sio sahihi. Sasa ndio maana ukasikia siri imefichuka, na imefichuka kweli. Udalali ambao wanaotaka kwenda kuufanya wa kuitisha maandamano kwenda kuwaumiza vijana wazalendo wa taifa hili, maana yake tayari siri imefichuka. Hicho ndo kilichokuwepo.
Wewe haya mambo Mamba unakuwa unatolea wapi? Kwa sababu kuna vitu vilikuwepo mtandaoni siri siri, nikasema kwako wewe nitayapata. Hivi hivi huku kujificha ficha na kujizubaisha kwa wao, wewe unakuzungumziaje?
Yaani mimi nikwambie, sisi wengine maisha yetu ni mtandao. Tukiamka asubuhi tuna peruzi, tukitoka huku tuna peruzi, unaingia huku unaangalia, ukiingia kule unaangalia. Hizi taarifa wanazitoa wao wenyewe. Hizi taarifa ambazo zinazoenda, kwa sababu kawaida ya udalali ni moja, anayedhulumiwa ndio aliyekuwa hakubali, kwa sababu lazima atadhulumiana. Kuna mmoja atajifanya yeye pesa ndio nyingi, kafanya kazi kubwa, wengine watakuwa wanaonekana wamefanya kazi ndogo. Kwa hiyo hapa ndo wanapotoa hizo siri zao za vikao. Wale kina Maria Sarungi, kina Mange Kimambi, wale wao wanalipwa fedha nyingi. Brother, watu wanalipwa fedha nyingi ili kuhamasisha maandamano, ili kuhamasisha kuharibu amani ya taifa letu Tanzania. Watu wanalipwa kama hujijui. Watu wanalipwa pesa nyingi. Hivyo hawa wenzangu na mimi huku kina Heche sijui Mnyika, pesa ambazo wanazopewa wao tofauti na wale. Kwa hiyo fedha hizi wanazopeana, huyu kapewa kidogo, yule kapewa nyingi, wanavujisha. Na kikao hawakukaa labda watu wanne tu au watu watatu, Walikaa viongozi baadhi yao wa Chadema pamoja na hao ambao wamekaa viongozi wa Chadema pamoja na walioshiriki katika njia ya online. Maria Sarungi akasema lazima tufanyishe maandamano. Mange Kimambi hapo akasema hilo ndilo ambalo tunalolitaka, nyie lilieni katiba mpya, sisi tutaitisha maandamano. Sasa siri zimevuja brother,
Hakuna tena siri.
Hakuna siri. Na hii ndo nikakwambia, katika vitu mkifanya, mkidhulumiana, lazima mmoja atatoka ataenda kusema, kwa sababu wale si pesa pesa, basi na wao wamepenyezewa pesa ili wazungumze. Yani wewe sisi tunakuja tunakutia kibunda, tuambie mlizungumza nini kwenye kikao. Kaanza sijui tulizungumza sijui Sarungi nini.
Mbona una mambo mengi? Mbona una mambo mengi sana ya kwa
hivyo ndio vitu ambavyo vilitokea. Sasa hivi Watanzania wote washajua, aliyekuwa hajui kishajua. We hujui kama Mange Kimambi, Maria Sarungi wote ni madalali?
Najua.
Hujui kama wanatumika na mataifa ya nje ili kutaka kuharibu amani ya taifa letu?
Najua.
Sasa kuna baadhi ya vijana hawafahamu, lakini kupitia hii kuvuja kwa hii siri, maana yake watu wameelewa nini ambacho walichokuwa wamekimaanisha. Brother, hatoki mtu, na sisi vijana ndiyo tutakaolinda amani ya taifa hili. Kumbe kuna vitu vya siri ambavyo vipo, watu wanagaiana fedha, watu brother wanakaa wanapanga kabisa, leo kusiwe na amani. Taifa gani hilo la
Mimi naomba urejee tena hapa juu ya kitu ambacho wanaweza kuweza kukiandaa, ya kwamba vijana hakuna atakayefanyeje.
Vijana wa taifa hili la Tanzania hakuna atakayetoka kwenda kuandamana. Siri zishavuja, tushajua hakuna kijana ambaye atakayetoka. Na sasa hivi sisi vijana wazalendo wa taifa hili, yani tupo macho masaa 24, yani usiku iliyodondosha shindano tushaona. Atakaye haribu miundo mbinu iliyojengwa na serikali ya Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha zetu sisi wananchi, kodi zetu, ukaharibu kwa kuchoma moto, ukaharibu kwa kuvunja, ukaharibu kwa kuvifanyia ufisadi wowote, kisa ya madalali ambao wanaolipwa na mataifa ya nje wanakuhamasisha wewe, hatukuachi. Hicho ndo tulichokubaliana, na nadhani unaona kina Shehe Mwaipopo sijui nani wanazungumza, ni ukweli brother, haachiwi mtu. Safari hii uje ukae sijui ukachome sheli, uje ukachome skuli za horofa zilizojengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, uje uchome majengo yetu ya hospitali ambazo ni kodi zetu sisi wananchi, kisa tu wewe umelipwa na mataifa ya nje utuvunjie amani ya taifa letu. Hatukubali brother. Yaani safari hii tushashtuka na wao kutoweza kutunza hizi siri, ndiyo imetusababisha sasa kutufungua akili zetu. Kumbe kuna mchezo ambao upo brother, achana nao, siri ishafichuka. We hapa leo umekuja, najua umekuja kunikebehi tu, umekuja kwa sababu Yanga mshachukua ubingwa, ubingwa wenu wenyewe haueleweki, ubingwa wa kupangwa.
Mimi nilitegemea nikija kwako nitalipata hili na sikutaka kupitwa kwa hii siri, lakini ulitarajia kwa utapokea ubingwa.
Brother, siri imefichuka.
Sasa inapaswa uwape maua yao wana Yanga African.
Mimi siwezi kuwapa maua yao kwa sababu siwapendi.
Msimu wa 5 anachukua kombe NBC.
Kombe gani? Kwa kombe lipi? Kombe lipi? Brother, finali inachezwa Pemba hapo kesho kutwa. Simba na Azam. Hiyo ndio finali. Nyie kombe lenu lile la kubeti, mtajijua wenyewe kama mtasherehekea. Alafu nyinyi wenyewe mnaona haya hata kusherehekea ile kombe lenyewe. Mnaishia hospitali. Sema tunamwombea kila laheri mchezaji wenu aliyeumia. Siri imefichuka, hatoki mtu tarehe 7.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Hakuna siri hapa.
Yaani brother, kumbe kuna madalali wanalipwa. Wanapewa fedha ili mradi waharibu amani ya taifa hili. Wao walipwe, sisi tukatoke barabara. Hatoki mtu.
Mnongoneze basi japo Heche kidogo.
Heche tushayajua.